Mtazamaji wa Busokelo TV, hapa ni kijiji cha Ushirika, kata ya Ngana, halmashauri ya Kyela, na kutokana na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha imepelekea kukata mawasiliano ndani ya kijiji hiki ambapo daraja hili limebomoka kama wanavyoeleza mwenyekiti na diwani wa kata hii.
Wa wilaya kuweza kufika mahali hapa. Kwa kweli, kwa namna nyingine sijui niweze kutoeje mfano kwamba kwa kijiji hiki ni sawa na mwanamke ambaye hakuweza kuzaa mara moja, lakini imetokea amekuwa na mimba, imefika miezi 6 au 8, ile mimba imetoka kwa kijiji hiki cha Ushirika. Yaani limekuwa ni tatizo, ni kero ambayo kwa sasa hivi shule ya Ushirika imejifunga yenyewe. Kwa msimu huu tunaomba tu kwa jicho la tatu, maana yake yani dharura iweze kufanyika mahali hapa ili tuwe na mawasiliano. Mahali hapa ndipo penyewe panapoitwa kijiji cha Ushirika. Kifanya hivi maana yake tutakuwa kijiji cha Ushirika kimejigawa mara mbili, na kwa maendeleo mengine yatakuwa imeshindikana. Kwa kweli niwashukuru uongozi wa kata, naamini mwenyekiti wetu wa halmashauri kwa kufika kwako hapo, naamini tumepona.
Kuna wananchi kama unavyowaona wale pale, ili waweze kule hakuna maduka, maduka yako hapo kwenye vibanda, ili waweze kununua, ndio huo mgomba unafanya kazi kuwatuma watu chumvi akanunue kuvuka hapa 500, ndo anakwenda ananunua chumvi, anakuja tena anavusha, anampelekea mama kule ng'ambo, ndipo anaenda. Hiyo ndio kazi ambayo hivi sasa iko kwenye daraja hili, na huu mto umejaa sana kuanzia huko juu. Hivyo basi kuna wakulima ambao wana mashamba yao kule, kuna wakulima ambao wana mashamba yao huku, na wenyewe hivyo wamekwama. Na wakutoka Ngana ambao wana mashamba mto Songwe, kuna wenyewe walikuwa wanapita hapa ndio wanavuka, kwa sababu huu mto umeenda moja kwa moja mpaka kule kwenye chanzo cha maji. Huu mto ndio wenye chanzo cha maji kule Ngana Group huu.
Hali hii imepelekea viongozi wa halmashauri wakiongozana na meneja wa TARURA wilaya ya Kyela kufika hapa na kutoa matumaini kwa wananchi hawa wa kata ya Ngana.
Tumekuja na mwenyekiti kwa ajili ya kuona tunafanya suluhu gani kwa ajili ya kurahisisha Wanangana msiendelee kupata athari wakati TARURA wanafanya taratibu nyingine.
Poleni sana Wanangana. Hili ni tatizo ambalo naamini sio kwa wananchi tu wa Ngana pekee, lakini ni tatizo linaloikumba jamii mzima ya Kyela, kwa sababu kuna wakazi ambao wanatoka kwenye maeneo mengine, inawezekana wana mashamba kwenye maeneo haya au wanakuja kupata huduma. Kwa mfano hata watumishi kutoka ofisi ya mkurugenzi wanaweza kutembelea shuleni au kwenye maeneo mengine, wanashindwa kufika na kutoa huduma kwenye maeneo hayo. Kwa athari hii iliyotokea, kama alivyosema ndugu yetu Mheshimiwa diwani wa kata yetu kwamba daraja hili kwa historia tulikuwa tumepata nalo shida sana. Tulianza kwa kuweka daraja ambalo lilikuwa ni la muda, kwa maana tulijenga kwa miti. Baadaye tulikuja kuboresha kwa kuweka zege kama mnavyoiona mwaka 16 mpaka 18 tulikwisha limalizia, lakini leo hii imekuja kutukumba athari hii iliyotokana na mvua. Naamini haijakusudiwa na yeyote kati yetu, ila kwa sababu ni majanga ambayo yanatokana na hali halisi tulionayo kwenye maeneo yetu mengi ya Kyela. Sisi kama TARURA tulikuja jana kuja kuangalia, na jana ile ile kuna andiko tumeshaliandika kwenye ofisi za mamlaka zilizoko juu yetu kwa ajili ya kuomba fedha za haraka au fedha za dharura kwa ajili ya kutoa huduma kwa haraka katika eneo hili. Kwa hiyo niwaombe Wanangana tuwe wavumilivu tukiwa tunaendelea kupata suluhisho la haraka. Naamini tutaanza na utatuzi wa muda wakati tunatafuta utatuzi wa kudumu katika eneo hili.
Niwape pole sana ndugu zangu Wanangana. Mheshimiwa Diwani, ulinishirikisha kwanza awali kunishirikisha kwamba tumepata changamoto ya mafuriko, lakini ukazungumzia daraja la Ushirika. Ndugu zangu wana Ushirika, mimi leo niko hapa kwa jambo moja tu. Kwanza, kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kyela, na wapa poleni sana wana Ushirika. Niko kwenye ziara natembelea zahanati na vituo vya afya, lakini nikaona kwa jambo hili lilivyo na umuhimu, basi ni vizuri nije niungane na mheshimiwa diwani na wananchi wetu wa kitongoji cha Ushirika na kijiji cha Ushirika kuwapeni pole. Lakini nimepata taarifa mheshimiwa diwani amesema hapa kwamba kumbe huku tuna shule ya msingi Ushirika, lakini pia tuna wanafunzi na walimu zaidi ya 400 licha ya wananchi kuhitaji kulitumia hili daraja.
Kwa hiyo wakati nakuja huku, bahati nzuri nimekuja na mtu wa TARURA, amemsikia anasema jambo hili limefanyiwa kazi. Kwa taarifa za awali, wote tunajua kwamba sisi sote tunategemea fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya miradi ya barabara. Kwa hiyo jengeni imani na matumaini na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambao tunaamini kilio hiki kupitia wasaidizi atakipata na atawashughulikia kwa haraka sana. Changamoto hii sio peke yake Ushirika, ni karibia wilaya ya Kyela sehemu kubwa. Niwape pole wananchi kwa ujumla wao Kyela yetu, sababu tupo katika kipindi hiki cha mpito. Lakini wakati nakuja huku nimejaribu pia kushirikiana na kushauriana na mkurugenzi kwamba okay, ngoja nikaone eneo lenyewe. Nimefika, nimeona, lakini nimeona namna ambavyo mnavuka na kutumia migomba. Kwanza si salama sana kwa maana ya mazingira yake, lakini pili nimejaribu kufikiria hivi leo mwanafunzi ambaye anatakiwa asome shule ya msingi Ushirika, lakini pia mwanafunzi inawezekana anatoka Ushirika na kwenda shule yetu ya sekondari ya Masukila. Je, mgomba huu kwake ni mazingira salama? Kwanza tunaruhusu mazingira ambayo manake mtoto afike hapa avue nguo, kitu ambacho si kitu kizuri sana, lakini kwa sababu hawezi pia kuvuka na nguo ambazo anaenda tena shuleni. Kwa hiyo wakati serikali inaendelea na taratibu zingine, mimi naomba niseme kwenye halmashauri yetu, bahati nzuri tulikuwa na boti ambalo liko kule ziwani. Nimetoa maelekezo kwa mkurugenzi siku mbili hizi lije boti liendelee kuwasaidia wakati tunajenga. Kwa hiyo mimi nikutage mkurugenzi, kama ambavyo tumekubaliana, muangalie kesho approach nzuri namna kulibeba boti letu. Bahati nzuri boti lile ni kubwa, linahitaji vifaa ambavyo, yani gari ambayo lina uwezo wa kubeba, mtafute namna yote. Bahati nzuri tuko na meneja wa TARURA, mimi namfahamu, ni mtaalamu ambaye katika halmashauri yetu tangu ameripoti anafanya kazi vizuri sana, mpigeni makofi. Kwa hiyo wakati tunaendelea basi na yeye tutamuomba tushirikiane kwa namna yoyote vile ambavyo, aidha wakati huu, wakati wa mpito huu, kutafuta japo vijimafuta kidogo kwa namna ya, kwa sababu boti hili litahitaji liendeshwe kwa mafuta. Kwa maana sasa hapo nitakachoomba Mheshimiwa Diwani mtusaidie, kwa sababu tutakapomleta mtu huku maana yake lazima awe analiendesha boti, lakini liwe na ulinzi. Kwa sababu mali ile ni mali ya halmashauri na ina fedha nyingi, na boti tofauti na kitu kama nitakuwa naondoka nalo jioni naenda wapi? Nyumbani. Maanake litakapoingia majini, maanake litakiwa likae majini mpaka pindi ambapo tutaamua kulitoa, wakati taratibu zingine zinaendelea. Kwa mimi niombeni mwenyekiti wa kijiji, wananchi wa Ngana, mulinde mali hii itakapofika Ngana hii.